Kwa wale waliohitaji freezer kwa ajili ya shughuli zao za kugandishia samaki au malai katika vibiashara vyao vidogo vidogo, nami nikajikakamua nikanunua freezer hizi mbili, nao niko tayari leo kuwakabidhi. Freezer hizi ni mpya, zimetoka kwenye maboksi sasa hivi, sio used. Kwa hiyo na mimi naomba tu kwa ridhaa zenu mupokee hichi kidogo ambacho mmekileta.
Ni utekelezaji wa ahadi na utatuzi wa changamoto mbalimbali za wananchi wa jimbo la Gando mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Salim Musa Omar amekabidhi vifaa na vitendea kazi kwa vikundi vya wajasiriamali jimboni humo. Akiwa katika ziara ya siku mbili jimboni, mbunge huyo amekabidhi friza mbili na vitendea kazi vingine kwa wajasiriamali hao ambao walikuwa wakihitaji kwa muda mrefu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wazee wangu wa kikundi cha Twaweza, leo nimekuja hapa baada ya kupata ombi kupitia balozi wangu wa Chama cha Mapinduzi. Mulimwita balozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, mkamweleza shida mlionayo katika kikundi chenu. Akanieleza kwamba mna shida ya masufuria katika kikundi chenu, na mimi nikaitika shida zenu, nikajichanga. Nilipojichanga nimewaletea masufuria haya. Lakini pia kwa wale waliohitaji freezer kwa ajili ya shughuli zao za kugandishia samaki au malai katika vibiashara vyao vidogo vidogo, nami nikajikakamua nikanunua freezer hizi mbili, nao niko tayari leo kuwakabidhi. Freezer hizi ni mpya, zimetoka kwenye maboksi sasa hivi, sio used. Kwa hiyo na mimi naomba tu kwa ridhaa zenu mupokee hichi kidogo ambacho mmekileta. Kwa hiyo mimi kwangu jukumu langu ni kuhakikisha kwamba nalea vikundi ndani ya jimbo langu, angalau na sisi tuweze kupata tonge ya asubuhi, mchana na jioni kujishughulisha. Sitakiwi kuwa kiongozi wa kusema tujiajiri, tujiajiri, lakini sijaonekana hata kuweka wangu mkono. Kwa hiyo mimi niseme tu tujitahidi kufanya kazi kwa bidii, kikundi kiwe na mshikamano wa pamoja. Inawezekana ndani ya kikundi chenu muko wa vyama tofauti, muko wa wapenzi wa mipira tofauti, Simba na Yanga. Ekeni hayo pembeni, hayana maana. Simamisheni Uislamu wenu kwa pamoja, mshikamane, kwa sababu vyama havijasisitizwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu alisema watasinu bihamdillahi jami'an wala tafarraqu, mshikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu, msitafarukiane. Na katika kutafuta riziki ni miongoni mwa ibada. Vinginevyo mkisema mnagawana kama maziwa mabivu, hamtakuwa na nguvu, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu mtakwenda kujibu kwa nini ulimchukia ndugu yako. Kwa hiyo na jengine lolote mtakalolihitaji, mkihisi kama mbunge anaweza kutusemea au anaweza kutusaidia, musisite. Mimi nina hamu siku moja na mimi mfanye karamu, mpikiwe kwenye madishi haya. Na madishi haya si ya Chama cha Mapinduzi, madishi haya si ya Mzee Zani, wala sio katibu wangu wa jimbo, wala si ya mwenezi wangu wala katibu wangu binafsi. Madishi haya ni mali yenu, yanatoka kwa mwenenu muliomzaa na mkamlea wenyewe. Na washukuruni sana, na Mwenyezi Mungu awalinde, na insha Allah leo mbunge katoka Kilima Juu, kesho atoke Kidutani insha Allah. Kwa hiyo mimi sina makubwa, ni hayo, lakini nasisitiza dua kwa viongozi kila mnaposwali. Tunakumbana na changamoto nyingi, Mwenyezi Mungu atujalie hekima, maanake muda mwingine unaweza simama ukaanza ukapaniki ukatukana watu, lakini nikipata dua za wazazi wangu, nikipata busara, hata nikichokozwa, basi nitakuwa na breki katika mazungumzo yangu.
Akiongea kwa niaba ya wanakikundi wengine, mmoja kati ya wajasiriamali hao amemshukuru mbunge huyo kwa utekelezaji wa ahadi zake.
Mimi jina langu ni Mwajuma Masudi Juma, ni mwenyekiti wa kikundi hiki Twaweza. Kikundi chetu kina wanachama 30 ambao wengi wao ni akina mama na tuko vyama tofauti tofauti. Lakini kwa muda mrefu tulikuwa na kilio wa changamoto ambazo zinatukwaza katika harakati zetu za kimaisha. Tukaona bora twende na kilio hichi kwa mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni wa jimbo letu la Gando, Mheshimiwa Salim Musa Omar. Tukenda kwa kuomba zawadi hii, na leo tupo hapa tumepokea zawadi hii, ambayo tumepokea zawadi hii kama ni kitega uchumi kwetu kama akina mama, ambao hizi sufuria zitatumika kwenye shughuli tofauti tofauti zikiwemo za maharusi, misiba, lakini mengineo. Na tutazitumia sufuria hizi kwa mambo yale ya kukodisha, Ambacho kile tutakachokipata tutakuza mfuko wetu kwa kutuwezesha si akina mama kutukomboa na hali ngumu za maisha ambazo tunazo. Tunasema asante na tunampenda sana mbunge wetu wa jimbo letu la Gando.
Katika ziara hiyo pia ametoa matanki ya maji kwa wananchi wa jimbo hilo ili kuondolea adha ya upatikanaji wa maji safi na salama, sambamba na kukutana na wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6 na kuwapatia vifaa mbalimbali kwa ajili ya kurahisisha masomo yao.
Nimekuja leo kuzungumza na ndugu zangu wasomi wa kidato cha 5 na cha 6 katika masuala mbalimbali, kuwakumbusha kuto kujisahau katika masomo yao, lakini kwa pia kuweza kuwaeleza kwamba wawe pamoja na mbunge, mwakilishi na viongozi wao wa juu, rais wa jamhuri, rais wa Zanzibar. Lakini kama ilivyo ada, mimi ni kiongozi na ni mlezi katika jamii hii, na kwa sababu nimekuja kuonana na wenzangu, nimesikia tetesi wana shida ya scientific calculator ambayo ni ghali, muda mwingine wanashindwa kupata hata shilingi 50,000 60,000 kununua. Nikaona bora kila mmoja nimchukulie ya kwake, kwa wale ambao ni wa sayansi na wale kwa art kuwaweza kuwachukulia angalau madaftari ya kuweza angalau kuandikia memo zao. Kwa hiyo ni vitu vidogo, na nichukue fursa hii kuwaomba ndugu zangu wanafunzi, japokuwa ni zawadi ndogo, lakini waweze kuipokea na baraka tele, na watu waweze kutuombea dua sisi viongozi wao. Tuko tunachapa kazi, ni kama ulivyoona kule ndani walitoa mpaka changamoto za maji katika vijiji ambavyo wanatoka, changamoto za ukosefu wa walimu katika shule ambazo wametokea, lakini pia changamoto za upandaji wa bei za vyakula katika jamii zao kwa kuonea huruma wazazi wao. Mengine nimeweza kuyajibu, lakini mengine ni kama changamoto ambayo itasababisha mimi kuweza kuyasemea ndani ya Bunge la Jamhuri, na yale ambayo sio masuala ya kimuungano nitaweza kumshauri Mheshimiwa Rais wangu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuzingatia kwamba mimi pia ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa,